Jana nimekuwa na mikutano kadhaa, mikutano kutoka kwa viongozi wa dini zote, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, ambao wamekubaliana na msimamo wa serikali ya kaunti ya kuwa ni lazima tuweze kuwahifadhi na kuwalinda watoto wetu. Jana pia vile vile, msimamo wetu kama serikali ni kuweza kusikiza kila mmoja. Jana wale ambao kwamba wenye kufanya biashara ya miraa na jamii ya Kimeru wakaja kuweza kunipitia katika ofisi. Leo nimekaa na dadangu, gavana wa Embu, ambaye amekuja na ma MCAs wake, na pia hapa Mombasa tuko na takriban ma MCAs wote ambao wako hapa, ma MCAs maalum na ma MCAs ambao kwamba wameweza kuchaguliwa. Na msimamo wetu kama Mombasa Kwanza, hatuko katika jambo hili ili kuweza kufinya uchumi wa eneo lolote. Hatuko katika jambo hili ili kuweza kuumiza mtu yoyote ambaye kwamba mwenye kutaka kufanya biashara, lakini tuko katika hali ya kuwa ni lazima tuweze kuwastiri watoto wetu. Kila siku hatuwezi kuwa tunaangalia mavideo kuona ya kuwa vijana wanabeba mapanga. Kila siku hatuwezi kuwa tunatiwa katika vyombo vya habari ya kuwa kuna watoto ambao kwamba wamepelekwa Port Reitz, watoto wamepelekwa katika rehab centers tofauti, kisa na sababu kiwe ni mambo ya mogoka. Ule uamuzi ambao kwamba tumekubaliana ni leo kuna barua itaenda kwa kampuni zote za basi na kampuni zote ambazo kwamba zenye kuleta mizigo, wafanye uamuzi kwa mujibu wa sheria, waamue ikiwa wameamua wanataka kugeuza, hawataki tena kubeba abiria, wanataka kubeba miraa na mogoka, ni hiari yao, lakini watuambie ya kuwa gari zao zinabeba miraa na mogoka. Lakini mambo ya kuficha miraa na mogoka kisha baada pale hatujui pahali ambapo kwamba inaenda, hatutokubali. Na ikishikwa, hatua itakuwa kwa yule ambaye kwamba ni mwenye gari. Tunaanza na usafiri. Pili, tumekubaliana ya kuwa Waembu ambao kwamba wenye kuuza mogoka, nimeomba County Assembly na sisi wenyewe kama serikali na Wameru, tumefanya mapping ya shule zetu zote, misikiti, makanisa, madrasa na zile Sunday schools, mita 100 kutoka maeneo yale. Hawa ambao kwamba watakuwa ni wawakilishi wa Embu, wawakilishi wa Meru, wetu wa county na wa assembly, kwa sababu hili jambo sitaki kuona ya kuwa huyu anamuonea mtu fulani. Wao ndo watapeana zile notice kule chini, wapatie kila mmoja ambaye kwamba waambiwe ya kuwa fungeni maduka, kama hamtaki kufunga maduka, yaacheni wazi, lakini muwe mnauza mkate, sukari, chumvi, maziwa. Ikiwa umeamua unataka kuuza muguka na miraa, ni lazima iwe ni pahali ambapo kwamba serikali ya kaunti imekubaliana nayo. Naregelea tena, kile ambacho kwamba kitakuwa ni kielekezo cha kwanza ni kuwa mita 100 kutoka kwa shule, na nikimaanisha shule, namaanisha shule za chekechea, shule ambazo kwamba ni za primary, za secondary, na shule ambazo kwamba ni shule kuu, pamoja na hizi ambazo kwamba ni za technical zetu. Na pia tukimaliza baada ya hapo, tumewaambia ya kuwa all licensing of miraa dealers, kila mmoja mwenye kufanya hii biashara atakuwa na leseni yake, ili tujue ni nani ambaye kwamba mwenye kufanya lile jambo la kuweza kuwaumiza watoto wetu. Na nimewaambia ya kuwa tutaanza kufanya baada ya ile notice kuweza kuexpire, kwa sababu hatutaki kuambiwa ya kuwa tulikuwa hatujui. Kila mmoja atapatiwa ile notice, na baada ya ile notice kuweza kuexpire, then the enforcement of the county government will go full throttle kuwafuata wale watu ambao kwamba wenye kufanya hii biashara nje ya mashule zetu na kuwaumiza watoto katika hii kazi ambayo kwamba inayofanywa. Kama gavana alivyozungumza, neno alilolitumia ni kuwa ni stimulant, yaani ni kitu ambacho kwamba kinachangamsha, kinachemsha ama kina ulevi kwa akili. Wale ambao kwamba ni watu wazima Una mapato yako, una njia yako ya kuweza kujimudu. Sheria ya Kenya kwa sasa hivi hainipi ruhusa kuweza kuangalia njia yoyote, kwa sababu sheria kuu ya Kenya imeweza kuweka miraa na hii muguka kama cash crop, yani ni mimea ambayo kwamba yenye kukubalika. Lakini sheria yaniruhusu mimi kama gavana kuweza kuwastiri wale ambao kwamba ni watoto. Kwa hivyo hii itakuwa ni moja ya njia ambayo kwamba tumekubaliana na gavana, na wote hawa ambao kwamba wenye kutoka katika maeneo yenye kuuza wamekubaliana na sisi ya kwa watoto wetu hatuwezi kukubali waweze kuumizwa na hii mambo haya ya kuwapatia watoto wadogo wa primary school na wa secondary school. Mtoto anatoka, wanachanga changa shilingi 10, wanaenda kununua kipakiti. Watoto wadogo wanaanza kusumbua walimu, wanaanza kusumbua wazazi katika mashule. Assembly iko kwa recess, ikiregea leader nimemwona, the leader of majority is here, and I know ya kwa kuna assembly members tayari walikuwa wamenifuata, wako katika draft stage, lakini tutaangalia sheria, even if it means the law will allow us to come up with an executive order ili kuweza kusema pia masaa ambayo kwamba hata kama tumekuambia uza mahali fulani, haimaanishi ya kuwa unaanza kuuza masaa 24. Masaa ambayo kwamba utafanya hii biashara yako ni masaa fulani mpaka masaa fulani. And I think hii is going to be an enough deterrent watoto wetu waweze kukingwa na hili janga ambalo kwamba liko. Again, I'm repeating, hatuko hapa kuweza kuharibu biashara. Hata nimeongea na gavana na nimemwambia ya kuwa tutafurahi sana yale mashamba ya muguka yakigeuzwa yawe viazi, yawe tomato, tutafurahi zaidi kwa sababu huku Mombasa watu wanapenda sana, nimeambia watu wa Likoni wanapenda viazi sana, viazi karai na mambo mengine, and we don't grow potatoes. So if we can get potatoes instead of muguka, even better. If we can get tomatoes instead of muguka, even better. But until a time when the national government, who has the authority to be able to declare what is an illegal substance and what is a legal substance, in Mombasa we will do our rightful part of ensuring that we have enough control measures. Nimeulizwa hili swali na watu wengi, na ni wengi sana ambao kwamba wenye kuongea, nimesikia wengine wanapiga simu katika maredio, wengine wanaongea katika mitandao, gavana utakosa kura. Na mimi nashukuru hawa assembly members wamekaa strong. Ni bora tufikirie mambo ya 2027 tukifika 2027, lakini sio kwa between now mpaka then tumepoteza watoto. I think that is something, ni bora tu tutakuja kuhukumiwa ya kuwa tulifanya kwa minajili ya kuweza kusaidia jamii yetu. I was even explaining to Her Excellency the Governor that statistics are showing that in the month of December, we had an average of just about 600 marriages, and we had about 500 divorces. And those, they are all indicating that it is all related one way or the other to some form of stimulants. Even statistics are showing from our own Port Reitz Hospital to the one that is being run by Amina Abdallah, the two rehab centers that are currently there, we're having a major challenge where the younger generation is more and more, and we're seeing the figures rising higher. We will be able then after that to be able to assess, but for now, I'm repeating the steps that we are taking. Any vehicle that wishes to transport miraa needs to make a decision whether you're transporting passengers or you're transporting miraa. That is your own business decision that you will have to make. As far as we are concerned, as a miraa transporter, you need to be licensed as a miraa transporter. Two, we will, after the mapping, I will ask the dealers wenyewe ambao kwamba wamekubaliana na sisi. Assembly will choose two people, the Meru community will choose two, and the county government of Mombasa will spearhead the process. Wapatiwe hizi notice, wafunge biashara zao nje ya shule, and this process will start from tomorrow. Wapatiwe notice zao, waambiwe wafunge nje ya shule, nje ya makanisa, nje ya misikiti, Nje ya madrasa na nje ya Sunday school. Kama maduka ni yao, wafanye biashara nyingine ama wafanye biashara ile ya muguka na miraa sehemu ambapo kwamba watoto wetu do not have access. We will also look at the law, whether the executive order will allow us or we'll have to ask the assembly to assist and push hii legislation ili kuhakikisha ya kwa even the timings ambao kwamba haya maduka yataweza kufunguliwa ni saa gani mpaka saa gani. Na tumesema ya kwa kila mwenye kufanya biashara hii ya muguka na miraa, as long as of now it has been declared by national government as a cash crop, which is beyond the county government, but for the county government of Mombasa, we will need to license every single person separately. You will not be licensed as, hatuwezi kuwa na duka hiyo hiyo moja inauza muguka na duka hiyo hiyo inauza penseli. Mtoto anaenda pale ananunua penseli, kisha akitoka kununua penseli ananunua miraa na muguka. And again, I'm also pleading with the traders themselves. And I plead this, naomba kuiongea hii Kiswahili ili kila mmoja anielewe. Wale wenye kufanya hii biashara, sababu nilisikia mmoja akisema ya kwa hapa ndo nalisha watoto wangu, lakini sasa hata wewe ukifikiria ile chakula ikiingia kwa mtoto wako na umemuumiza mtoto wa mwingine, it is not right. So I think we have been able to clarify on all matters. Huh?